Sasa wajomba zangu, mimi leo naondoka na nimeona sio vyema niondoke pasipo kuachia maneno mawili matatu, na nimefurahi sana kuona ukaribu kati yenu unaendelea kuimarika na umejengeka vizuri. Maana nakumbuka Elini ulikuwa huwezi kupiga stori na kaka yako hata kwa dakika moja. Nataka upendo huo huo uendelee hata mimi nikiondoka, sio natoa mguu tu mnaanza kuwa paka na panya. Haipendezi mjomba. Na mkizingatia nyinyi ndio familia mliobaki, mama yenu ndio hivyo amemfuata baba yenu mbele za haki. Na kwa sasa mjomba, huyu ndo alibaki baba yako, na wewe bwana Maliki, huyu ndo mama yako kwa sasa.
Ah, mjomba nikutoe hofu. Usijali kuhusu hilo. Kwa sababu ukiangalia Elini ni ndugu yangu. Na si ndugu yangu tu, bali ni ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo sitoweza kuona Elini anapotea na mimi nikamwangalia. Wewe nitajitahidi kadri niwezavyo kumweka Elini kwenye maadili mazuri.
Safi sana Maliki, nimefurahi kusikia hayo mjomba. Irene, nakuomba mheshimu sana kaka yako kama unavyoniheshimu mimi na ulivyokuwa kuheshimu wazazi wako, maana watoto wa siku hizi mkishaona mnalingana rika mnaanza kuwadharau kaka zenu. Mjomba, sintopenda uwe mfano wao. Nadhani umenielewa.
Anko, usijali. Mimi nitamheshimu kakaangu kama ninavyokuheshimu wewe. Na ninakuahidi anko, nitaishi na kakaangu kwa ushirikiano na upendo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na inapendeza sana mjomba. Mimi naomba niwaache niwahi stendi nisije nikachelewa basi. Ningependa sana mlete mdogo wako kijijini, mje mjomba mtembelee, walau mle mapera, kuna vitu vingi vizuri. Umeelewa mjomba?
Basi sawa mjomba, mimi nikutakia safari njema sana.
Okay, sawa mjomba. Mjomba, haya tuko pamoja, tuendelea kuwasiliana.
Aya.
Sawa.
Aya, safari njema.
Okay.
Poa, Maliki vipi mshikaji wangu?
Da, fresh aje, mambo anasemaje?
Fresh, wengine vipi?
Ah, niko poa kaka.
Na wiki ya pili pale nafika pale maskani pale nakuulizia, naona huyu mtu atokee vipi huyu? Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Ni kweli unachosema aji, unajua toka msiba mzee, mimi niko nyumbani muda mrefu sana hapa. Kwa hiyo kwa sababu pia yuko sister niko naye hapa. Kwa hiyo naona sio vyema kumwacha akiwa mpweke, kwa hiyo nakuwa namliwaza.
Da, alafu umenikumbusha kitu ndugu yangu.
Ndio.
Unaelewa mimi ndugu yangu na bachelor kidogo na niko pale niko peke yangu.
Sawa sawa.
Ya kiukweli da. Kuna sister hapo unaishi naye yule ndani kiukweli. Mimi mtu kumuelewa sana, tena sana. Kiukweli namhitaji sana ndugu yangu. Nakuomba sana Maliki nifanyie mazingira. Unajua mimi mwanao sina mambo mengi. Hebu please nakuomba nifanye mpango nimuone dada.
Aji, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Alafu katika vitu ambavyo umenikosea, leo umenikosea sana ndugu yangu. Hivi Aji, uko serious kweli bro? Sasa mimi nawezaje kukuapproachia dadangu wakati unajua yule mimi dadangu tena wa damu, alafu unakuja tu kila rahisi bro unasema eti nikutongozee. Mbona nikosea sana ndugu yangu? Acha hizo kaka.
Basi ngoja nikuache.
Tafadhali sana.
Samahani sana. Naomba nikuache.
Ah, wewe nenda ndugu yangu. Usije ukasababisha mambo mengine tu hapa. Wewe nenda tu mwanangu, nenda tu.
Sorry rafiki yangu.
Hivi jamaa kweli ana akili timamu kweli? Yaani mimi nimwapproachie dadangu? Haiko sawa hii.
Kaka. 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 Kaka.
Ah, oh, sorry. Nilikuwa mbali sana kimawazo. Ulikuwa unasema?
Tunakula nini mchana wa leo?
Ukipendacho, ili mradi tu upike kwa mikono yako.
Basi sawa, nienda sokoni kuangalia vitu.
Sawa, hamna shida.
Aya, poa.
Mambo?
Poa.
Una pesa nyingi sana mpaka nyingine momoko tugawie si maskini eh?
Kwa nini? Asante. Sijafahamu kabisa kama nilidondosha hizi hela.
Ah, usijali. Ila we ni mgeni katika mtaa huu eh?
Ndiyo, sina muda mrefu. Nimehamia juzi kati hapa.
Ah, unaonekana tu ni mstaarabu, mpole. Maana ujue mabinti wengi wa mtaa huu kama wametiwa ndimu vile. Ah, mimi naitwa Steve. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Irene.
Ah, jina zuri kama wewe mwenyewe tu. Basi poa. Uwe na mchana mwema eh?
Na wewe pia.
We, ulienda Kariakoo?
Kwa nini kaka?
Mbona umechukua muda mrefu sana?
Kaka, nilivuka ng'ambo ya barabara.
Sasa ina maana magenge yote hapa mtaani umeshindwa kwenda mpaka uende barabarani, umeenda kufuata nini sasa?
Huku karoti na hoho hamna, ndio maana ikabidi nivuke kule ng'ambo ya barabara.
Umenitia wasiwasi sana unajua Irene.
Samahani kwa hilo kaka.
Au umesahau mjomba alivyotuambia?
Sijasahau, nakumbuka.
Unajua sasa hivi uko chini ya uangalizi wangu. Sasa unanitia mashaka sana unapokuwa hivi.
Najua kaka. Nisamehe kwa hilo.
Basi sawa.
Basi sawa, mimi naenda kupika.
Ah, okay sawa.
Wewe.
Shikamoo baba.
Marahaba, mambo?
Poa.
Vipi maendeleo?
Maendeleo, lakini tumbo linaniuma mimi.
Tumbo linakuuma sana?
Ndio.
Vipi umekula?
Mimi sijala.
Basi poa. Mimi ngoja nikapike basi. Kwani Duli alikuja?
Duli hajaja.
Poa, endelea kulala.
Oh, Moi. Moi, akili zako haziko vizuri.
Kivipi?
Akili zako haziko vizuri.
Kivipi?
Niambie.
Lile jolo ni jansi nimeenda kununua sambusa. Ile yani ndo namalizia tu. Namuona mwamba huyu hapa kashaingia.
We.
Alipoingia bwana. Nikachukua zile sambusa nikazificha haraka haraka. Akaja. Unaumwa? Kaambia mimi naumwa, tumbo linaniuma. Kanigia panado. Amegeuka tu hivi, nimeitupa nikanywa maji. Kunywa maji mengi. Kaambia haya nakunywa. Nimekunywa maji pale, nikamzuga. Anataka kila kazi mimi nifanye mimi pale nyumbani, mimi naweza.
Anifanyia fujo zako zote. Mpaka mambo pale nyumbani awe mazuri.
Hiyo lazima aoe.
Unanielewa vizuri?
Hapa nimetoroka tu hapa nyumbani. Kasema naenda kununua unga. Kwa hiyo ukule nguna itakuwa tayari.
We.
Tuondoke.
We.
Irene, unafanya nini hapa? Na niambie huyu ni nani? Kwa muda wote mimi nakutafuta, muda wote unafanya pumbavu, sio?